Pilkapilka za maandalizi ya sherehe za siku ya wapendanao tayari zinaendelea katika maeneo tofauti nchini. Kila mmoja anayependa mazuri au anayemtakia mwenzake mema anajiandaa kivyake. Baadhi wanashughulika na mwonekano, haswa wanawake. Wengi wameamua jirembe na kujinathifisha kiasi cha kuridhisha roho zao. Moja ya maandalizi hayo ni kunyoa malaika. Wanawake jijini Nairobi sasa wakumbatia utumizi wa nta. Mtaalamu mmoja wa shughuli hiyo maarufu waxing ni Amarilis Muthoni. Yeye hutengeza mwenyewe nta kwa ajili ya wateja wake.
Unapoanza kumwax client wako, unaangalia kama nywele zake ni fine ama ni coarse, na pia unaangalia direction ya nywele. Alafu pia utaangalia kama ako mwet mwet kwa makwapa ama wherever utakuwa una wax. Tunatumianga baby powder ku dry the place, kwa sababu ukipaka wax kama hapo mahali unapopa wax pako wet, wax huwa haishiki skin. So that's why nakujanga nachukua hii powder naweka hapa, una spread. Your hair is fine, huh? Kwa hivyo I'm going to use the fine wax. This is fine wax. I'll spread. And it is very natural, by the way. It's a very natural wax. And then you'll put your strip. Uta rub ndio the wax na the strip na the hair zishikane. Alafu you'll try to stretch the client's hair, skin. Thus in a reducing pain if you stretch the skin. Then you pull against, you see? You see? Nywele yote yenye mahali nimekelea strip hapa pote nywele imetoka, ndio hii kwa strip. Hapa nywele zimetoka. If you touch this place is very soft and very fine, hakuna nywele, zimetoka zote. Ukiangalia makwapa yake utaona nywele imetoka yote. The makwapa is very soft. Why? Because she has been waxing na unaona haija darken. Kama umeiangalia wale watu wanatumia shavers kushave, their armpits are very dark. So waxing also ina exfoliate the skin. Like unapoona hizi nywele ni za 5 weeks. Hapa ndio nilisema waxing saves time, kwa sababu nilimwax like 5 weeks ago na unaona venye amekuja, hizi nywele bado ni kidogo sana. Alafu kwa sababu ni mtu ana wax always, unaona nywele zake zimetoka haraka sana, alafu makwapa yake sio nyeusi. Kwa nini? Kwa sababu waxing also exfoliates your skin. Ukimaliza kuwax, tunapakanga rose water. The work of rose water is to balance the pH of the skin after umeinterfere na the skin. Then unapanguza. When you're wiping, you're balancing the pH of the skin, na any residues za wax zinaweza kuwa zimebaki kwa skin ya client, unazitoa na hii rose water.
Kwa nini anapendelea zaidi nta?
Wale watu wanaotumia shavers kushave, makwapa zao kuwa kinda black kidogo. So waxing also is a way you it's a way of like, it's like you exfoliating your skin. Okay? Unapo wax nywele zako zinakaa kwa muda mrefu kabla zimee tena. Sababu ni kuwa hizi nywele unapozitoa, you remove with the follicles and then the hair, it will take time for the hair to grow, kwa sababu the follicle lazima ziform na lazima hair iform. That period inakupea enough time, and that's where the time saving comes in, yeah?
Kulingana na mwanadada huyu, usafi wa mwili ni miongoni mwa vigezo vya urembo na hali ya kujiamini.
When you get waxed, it boosts your confidence if you're wearing like a sleeveless, if you're going to swimming or things of that nature. So yes, and especially this month, I'd recommend for people to come, if you're going for getaways, for vacations. Yeah, it boosts your esteem, which you already have. It helps boost it. So that's what I'd recommend.
Mariam Mjahid, K24, Nairobi.
Yeah.
Hata mtu akinyesha.
Ukiwax,